Mwanamke mwenye mionekano hii mitano usimtambulishe kwa wazazi wako au kwenye familia yako, kwa maana watamkataa kabisa. Ni muhimu sana kujua kwamba kwa misingi ya tamaduni za Kiafrika kuna mionekano fulani ambayo mwanamke akiwa nayo, kwa wazazi ambao wanaishi katika misingi ya tamaduni za Kiafrika, huwa ni ngumu sana kuweza kuwakubalia wanawake wa aina hiyo ambao wana hii mionekano ambayo nitaweza kuhitaji. Haijalishi wazazi, haijalishi familia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama wazazi wako wanaishi katika misingi ya tamaduni za Kiafrika, mwanamke au mpenzi wako akiwa na mionekano hii mitano, epuka kumtambulisha kwa maana watamkataa mchana kweupe. Mwonekano wa kwanza, mwanamke ambaye amejichora tatuu mwilini. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote ambaye ana mwonekano wa kujichora tatuu mwilini, ukienda kumtambulisha kwa wazazi wako au kwenye familia, ni lazima uweze kumkataa, kwa maana misingi ya tamaduni za Kiafrika huwa wanaamini kwamba mwanamke ambaye amejichora tatuu katika mwili wake ni malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kwa hiyo kama mwanamke ana muonekano wa kujichora tatuu katika mwili wake, hautakiwi kumtambulisha kwa wazazi wako au kwa familia, kwa maana atakataliwa mchana kweupe. Na pia muonekano wa pili, mwanamke ambaye amejitoboa usoni matobo matobo. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote ambaye ana muonekano ambao wa kujitoboa toboa usoni, unakuta mwanamke amejitoboa pua mara tatu, amejitoboa sikio mara 10, amejitoboa mashavu, amejitoboa ulimi. Huu ni muonekano ambao unadhihirisha wazi kwamba katika tamaduni za Kiafrika wazazi hawawezi kukubali kumkubalia huyo mwanamke ambaye atakuwa na muonekano wa aina hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia muonekano wa tatu, mwanamke ambaye anavaa vikuku. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote ambaye ana muonekano wa kuvaa vikuku, ukienda kumtambulisha kwa wazazi wako au kwenye familia ambayo umetoka, ni ngumu sana kuweza kumkubalia, kwa maana wanaamini mwanamke yeyote anayevaa vikuku wanaamini kwamba ni malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia tabia nyingine, muonekano mwingine ambayo mwanamke akiwa nao, muonekano wa kuonekana kwamba mdomo wake hautulii, yaani muonekano tu wa mdomo unaonekana kwamba ni mropokaji. Mwanamke yeyote ambaye ana muonekano kwamba mdomo wake ni uropokaji, ukienda kumtambulisha kwa wazazi wako, kwa maana yani uzoefu wa wazazi wanajua kwamba muonekano wa mdomo fulani huu mdomo wake ni uropokaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba mwanamke akiwa na mdomo wa uropokaji, wazazi au familia itamkataa kabisa. Na pia muonekano mwingine ni muonekano wa mwanamke kujichubua na kuwa mwekundu badala ya kuwa mweupe. Ni muhimu sana kujua kwamba kulingana na tamaduni za Kiafrika, mwanamke yeyote ambaye amejichubua akawa mwekundu badala ya kuwa mweupe, asilimia 100 wazazi wa mwanaume huamini kwamba huyo mwanamke huwa ni malaya. Kwa hiyo kutokana na misingi ya tamaduni za Kiafrika, mwanamke ambaye amejichubua akawa mwekundu badala ya kuwa mweupe huwa wanawakataa wanapoenda kutambulishwa kwa, yaani mwanaume anapoenda kumtambulisha huyo mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii mionekano mitano hutakiwi kujisumbua kwenda kumtambulisha mwanamke akiwa nao au akiwa na muonekano haijalishi mmoja. Ni muhimu sana kujua kwamba wazazi kama wanaishi katika misingi ya tamaduni za Kiafrika hawawezi kumkubalia huyo mwanamke, haijalishi familia, haijalishi wazazi. Ni muhimu sana kufahamu hilo. Kumbuka, kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unacheki WhatsApp. Na pia usisahau kuweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.